Nani kama mama? Hakuna anayejali familia hata wakati wa dhiki. Nani kama mama? Hakuna.
Shalom shalom, mtu wa Mungu, na hii hapa ni Mkuti TV ambapo mtu wa Mungu tupata nafasi ya kuweza kukutana tena mimi na wewe kuhakikisha kabisa nakupatia habari zilizo njema na zinazofundisha kila siku. Jina langu naitwa MC Bunga na hii hapa ni Mkuti TV. Usikose na usiache kutufuatilia kila siku, tunakupostia vitu ambavyo ni vizuri vitakavyokupa afya na akili njema ya kila siku. Na siku leo bado tumeingia, tuko studio fulani hivi, sielewi, lakini tutapata majibu sahihi ambapo tumekutana na msanii wa nyimbo za Injili julikana kwa jina la Paul Nyanda, na tunakupiga naye story mitatu kuhusiana na safari yake ya muziki toka ameanza hadi sasa hivi ikoje na hali yake inaendelea. Habari ya kwako?
Salama salama bwana.
Na Mr. Paul ni Msukuma, si ndio?
Naam,
Ni mtu wa Mwanza.
mimi ni mtu wa Simiyu.
Aha. Safi, jambo jema sana. Vipi huduma yako hii ilionekana lini kwamba una kipaji cha kuimba?
Nimeanza muda lakini kuonekana rasmi kwamba mimi ni mwimbaji au kutambulisha huduma yangu hasa hasa kwenye media nimeanza 2019.
Yeah. Unaimba gospel flavor ama nyimbo za Injili?
Naweza nikasema nyimbo za Injili, yeah.
Aha. Kuna tofauti kati ya kwa gospel flavor na nyimbo za Injili?
Hakuna utofauti kwa sababu gospel flavor ni aina ya mziki, lakini ni nyimbo za Injili hizo hizo.
Aha.
Naam.
Mpaka sasa una takriban nyimbo ngapi ambazo umeweza kuzirekodi na kuzitolea huduma?
Nina nyimbo kama 6 sasa ambazo tayari ziko hewani.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa. Na unapendelea studio ipi kurekodi?
Na nimefanya na studio nyingi sana. Yeah. Lakini kwa sasa ninafanya kazi na PVM Record ambayo inapatikana hapa jijini Dodoma.
Vizuri. Kuna faida zozote ambazo unazipata unapofanya hii huduma ya uimbaji?
Yeah. Faida nazipata. Faida ya kwanza kabisa ambayo ni kubwa ni kitu ambacho ninakipenda. Kwa hivyo ninapokifanya moyo wangu unasuzika, napata furaha na kuwa na amani. Lakini faida ya pili kuna matunda ambayo yanapatikana kupitia uimbaji. Mfano, ninapofanya huduma ya uimbaji, kuna watu wanabarikiwa, kuna watu wengine wanafunguka kupitia mimi. Kwa hivyo mimi pia napata thawabu kwa Mungu. Yeah.
Aha, jambo jema. Changamoto zipi mnapitia nyewe waimbaji wa nyimbo za Injili? Inaweza kawa ni kikwazo mojawapo.
Changamoto yani kila kazi ina changamoto. Na ukizungumzia kwa upande wangu, hususani katika huduma yangu, naweza nikasema nina changamoto ziko nyingi na siwezi kuzisema zote kwa sababu naamini katika changamoto kuna mafanikio.
Naam.
Yeah.
Naam. Aha, mtazamaji anatamani asikie sauti yako, huduma yako jinsi inavyofanya kazi. Unaweza kutupatia kionjo kidogo cha nyimbo ulizoweza kurekodi kusudi waweze kuona uwepo wako.
Na nitakupatia kionjo cha nyimbo yangu moja ambayo nimeitoa muda sio mrefu, inapatikana pale YouTube kwa chaneli yangu. Nyimbo inaitwa Mama. Nani kama mama? Hakuna anayejali familia hata wakati wa dhiki. Nani kama mama? Hakuna mwenye upendo wa dhati na watoto wake. Naam.
Maana nyimbo ni nzuri, nitamani uendelee. Una sauti nzuri sana ambayo Mungu amekubariki, amekupa kibali, tumie hicho kibali. Mipango yako ni ipi sasa katika huduma hii ya uimbaji?
Mipango yangu ni mikubwa. Natamani kuwa mwimbaji mkubwa wa Injili ambaye nitafanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na naamini Mungu ataniinua na kunifikisha mahali ambapo ninahitaji kufika.
Na ukipata nafasi ya kuweza kupewa na support na watu mbalimbali, ni support ipi kubwa ungeihitaji kati ya zote unazozihitaji?
Sapoti ninayohitaji kwa mtu yeyote ambaye atahitaji kunisapoti, na nawishi ningepata sponsor atakaye nisapoti katika huduma yangu ili kazi zangu ziweze kufanyika kwa urahisi kuliko kufanya mwenyewe. Unajua ukiwa unafanya kitu peke yako kuna baadhi ya vitu unakwama, lakini akiwepo mtu fulani ambaye anakushika mkono inakuwa rahisi zaidi.
Aha.
Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi la kuasa watu ambao wanafanya huduma na wanaona kabisa hakuna tumaini la kuendelea kufanya huduma?
Kwanza ukiwa na jambo lako moyoni au kitu fulani ambacho umekibeba, haipaswi kukata tamaa, kwa sababu hatima ya mtu anayejua ni Mungu. Kwa hiyo ninachowaasa watu ambao ni waimbaji na wanapambana kutoboa kimaisha au kutoboa kimziki, ninachowaomba ni kutia bidii, kwa sababu riziki anayeigawa ni Mungu. Ipo siku atafanikiwa.
Akaunti yako umesema inaitwaje?
Ni mimi napatikana YouTube jina Paul Nyanda. Ukiandika Paul Nyanda utanipata, lakini pia Facebook na jina hilo hilo Paulo Nyanda, Instagram Paul Nyanda jina hilo hilo utanipata.
Asante. Bana, kuna haja gani ya kuweza kupata wasiwasi juu ya Paul Nyanda ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anapohakikishia kabisa kumtangaza Kristo maeneo mbalimbali, kuhakikisha jina la Bwana linabarikiwa na linahimidiwa zaidi. Bana, hii hapa ni Mkuti TV, tulikuwa maeneo ya studio BVM Studio Records ambapo tulikutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tumeweza kushare mawili matatu, na iwe chachu ya wewe ndugu yangu ambaye umekata tamaa ya muziki uweze kuinuka na kuendelea, tupige hatua pamoja. Na baada ya kusema hayo, mimi sina ziada, niseme kwa heri ndugu yangu, tukutane siku nyingine wakati kama huu wa leo, na Mungu akubariki sana. Asante.